Karibu kwa awamu ya pili ya Nuru ya Nyota, awamu ya saa 3, na nasema shukran kwa kuendelea kutazama. Uko nami Jeptano HB. Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kaunti ya Busia umetoa wito kwa serikali kuweka mipango ya kutoa ushauri kwa wanafunzi wanaotamatisha shule za upili kuhusu taaluma ambazo wanafaa kusomea kwa sasa. Muungano huo umesikitikia wanafunzi wengi kujitosa katika ualimu na taaluma zingine ambazo tayari kuna uhaba wa kazi.
Muungano huo umeelezea kusikitishwa kwa idadi kubwa ya wanafunzi wazaliwa kaunti ya Busia husomea ualimu na uhasibu na kupuuza udaktari, huku akihofia kuwa huenda sekta afya kaunti hiyo ikaathirika zaidi katika siku zijazo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao kaunti ya Busia Bob Wandera na mwanzilishi wa muungano huo Boniface Odhiambo pamoja na Dora Kimbali, wamesema kwa wanafunzi wengi hukosa kupata ajira kutokana na uamuzi mbaya, huku wakiitaka serikali ya kaunti kuanzisha mipango ya kushauri wanafunzi haswa wale wa kidato cha nne.
Comrade Power. Power. Comrade Ria.
We don't have that forum to pick and advise our youths before going for courses. A research was done that in our Busia County, we lack doctors. And this is because our county government cannot step in and advise when people are choosing courses. We cannot have a county full of teachers. We will be treated by doctors from Murang'a, doctors from other counties.
Let's advise. Actually, let's have something like an advice platform or something like a forum whereby these students in Form 4, they are guided on which course they are choosing. Alafu tuwe na scholarship, tuseme 2021, Busia government under the leadership of Ojaamong to sponsor fully 100 students waende wafanye medicine in top institutions in this country.
Wakiongea na kituo hiki mjini Busia, wanafunzi hao wametaja hatua serikali kukosa kulipa madaktari ipasavyo kupelekea wengi wao kuogopa taaluma ya udaktari.
Daktari wanapokosa kulipwa ina discourage wanafunzi wengine. Anasema wacha niende nifanye hii ualimu juu hata nitapata ka private fulani bora nipate TSC number. Lakini hii udaktari unaona hataki kwenda kukrosiana na county juu watakosa kumlipa. At the same time akiwa shule hakuwa anapewa hiyo pesa alikuwa anahitaji kule hizo loans.
Aidha, wanafunzi hao wamelalamikia kiwango cha chini cha fedha za basari ambazo wanapokea kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia ikilinganishwa na wenzao kutoka kaunti zingine.
On bursary issues, let us match other counties. We have a proportion of our allocation of money given to us. It's so shameful that other counties are giving up to 800 million on their bursaries, where we are giving less than 200 million.
Bursaries tunazowekewa katika akaunti zetu hazitoshelezi mahitaji tulionayo kule, na tungetaka hata mtoto wa mama mboga apate kusoma, mtoto wa watchman, mtoto wa makanga pia apate kupata hii degree yenye tunatafuta.
Wanafunzi wachukuliwe serious. And this one we are going, I'll call governor myself na nimuaddress asikie na asikie vizuri sana.
Roni Amago ni mwenyekiti wa muungano huo kutoka eneo bunge la Butula.
Last year ambayo ilikuwa 2019, county government ya Busia ili release forms za kushughulikia, wakasema students wale ambao wanafanya specific courses ambazo waliona ni chache sana hapa Busia County. Course ya kwanza ilikuwa law, medicine, nursing, engineering na IT. Mimi binafsi Butula constituency nilichukua forms nikapatia wale wanafunzi ambao wanafanya hizo course lakini wanatoka kwa zile familia za chini kabisa. Nifikia sasa bado hiyo kitu haijakuwa released. Mbona kuna red tape kubwa sana ambayo iko kwa hii county government yetu ya Busia, na hiyo red tape ndio tunataka ikatwe kabisa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Vijana kaunti ya Busia Benjamin Sireka, ambaye ameelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa idara ya elimu kaunti ya Busia kwa kukosa mpangilio, huku akiitaka serikali ya kaunti ya Busia kuipa elimu kwa vijana kipaumbele.
Mambo ya HELB, mambo ya attachment, mtoto maybe student ameshamaliza course anataka mahali pa kufanya attachment. County government should create a good environment. Na hii naambia waziri wa education na naambia chief officer, kwa sababu governor aliweka kwa ofisi kuimplement. Lazima county ikubali kwamba education ndiyo msingi wa kila county. There is no way you can fail to invest in education and then you want to have a proper and empowered generation yenye itakuja hapo mbeleni.
Tupeane vijana pesa ambayo iko reasonable.
Vijana ndio sura ya kaunti ya Busia katika siku zijazo. Ndiposa vijana hao wametoa wito kwa serikali au viongozi katika kaunti hii kuweza kuwapa mwelekeo katika hali ya kielimu na kuwasaidia kifedha ili kuweza kupata uwezo wa kuchukua uamuzi utakaowasaidia kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo.